So mzigo unaanza huko New York nchini Marekani, ambapo kuna ubidada kuitwa Joy ambaye alikuwa anapambana kinoma kwenye industry ya fashion and design. Alikuwa ni mbunifu wa mavazi ambaye anapambana sana kuweza kutusua kwenye industry hiyo. La ubidada bana na marafiki zake wawili ambao ni marafiki zake kinoma. Huyu ni Ashley, mmoja ya marafiki zake ambaye anamsupport kinoma, na mwingine anaitwa Litia. Bana ndo hivyo, yani yeye hawezi kukalia kimya jambo lolote ile, anaongea kinoma, lakini pia ni mmoja ya watu ambao wanampambania sana huyu bidada. Kwenye maisha ya mahusiano hayuko vizuri kiukweli, mambo mengi yamekuwa haendi upande wake, lakini hivi sasa pia kuna jamaa ambaye amekuwa anazungumza naye, anakaa naye, anapiga story pia, anaitwa Colton, ambaye anahisi kwamba mdogo mdogo huenda atakuwa wapenzi hivi karibuni. Hii leo anamtambulisha kwa marafiki zake, lakini Litia kama kawaida ni kama na mashaka na huyu Colton, lakini Ashley anamwambia bana, tulia, huwezi jua hawa wana mipango gani. Sasa Colton anamwambia Joy kwamba anamkatia tiketi ya ndege, anataka aweze kusafiri aende anapotokea yeye, aweze kumtambulisha kwa wazazi wake, na ana mpango fulani ambao surprise ameweza kumwandalia. Sasa muda wote baada ya kuambiwa vile, bidada alihisi kwamba huenda ni issue ya pete ya uchumba na vitu kama hivyo. So akawa anajiandaa kuweza kusafiri bana kwenda kwenye mji mwingine kabisa, kwenda ambapo anapatikana yule jamaa, kwa sababu ameshamwalika pia kipindi hiki cha likizo ya Christmas. Lakini kama kawaida Litia ana mashaka, lakini ndio hivyo, Ashley aenda kumsupport, amwambia bana, nenda, huwezi jua uende ukapata huko mpenzi wa maisha yako ambaye ni mwamba yule Colton. Bidada anasafiri bana, anatua hii leo Colorado, anapokelewa na mwamba Colton akiwa na baba yake pia mzazi kwa mwanamkwe, na kisha anaweza kumchukua bana kusafiri umbali mrefu mpaka nje ya mji, na kufika hapa wanapokelewa na watu wawili. Huyu ni mama yake Colton na huyu huenda akawa ndugu yake wa kike ambaye pia ni ndugu wa Colton. Wanamfurahia pia, wanamkaribisha kwenye familia, lakini mwamba na bibi mkubwa kwamba hataki kusubiri, anataka kuweza kufanya ile surprise ambayo alipanga kwa ajili ya huyu bidada. Surprise gani? Sasa ile tension ya will you marry me ikamwingia huyu bidada na akaamini kwa ibada anayoifanya huyu mwamba. Huyu mwamba ataanza kupiga goti kuomba kumchumbia. Sasa nje ya mawazo bana, mwamba anamwambia bibie kwamba amemwalika huku ili aweze kuwa best man wake kwenye harusi yake kwa sababu anataka kumuoa huyu bidada. Wait, what? Sasa ndo bibie kuweza kumchanganya, ikamshangaza kama ametoka mbali kuja hapa kote ili kuweza kuangazia maisha yao ndo bidada naye akawa best man. Ni kitu ambacho kaka kimemshangaza sana kuweza kutegemea kama aliweza kuitwa mbali wote huu kuja kuambiwa hichi kitu. Kumbuka kwamba bidada alishaanza kuvutika na huyu mwamba, na huyu mwamba leo anamwambia kwamba amemwalika ukote ili kuweza kuwa best man. Anafika chumbani, simu ya kwanza ni kwa marafiki zake wale wawili, Ashley pamoja na Litia. Hakuna pete ya uchumba wala hakuna ndoa, isipokuwa mwamba amemuita hapa ili aweze kusimamia harusi yake. Hichi kitu kilimuumiza sana Ashley, lakini kwa Litia unamjua tena. So idea ikawa hawezi kutoroka hapa, aweze kurudi muda huu huu nyumbani New York. Akaruka na akaamua kwenda moja kwa moja ilipo airport kuweza kuuliza pale pale, lakini anaambiwa kwamba ukanda huu wa Colorado hali ya hewa haiko vizuri kabisa na hakuna ndege ambayo inasafiri leo wala wiki yote hii nzima. Ikabidi aweze kuomba kukodisha gari aweze kutoka nalo hapa mpaka New York. Akaambiwa kwamba gari ambalo lipo ni gari dogo sana, hawezi kutoka umbali mrefu huo, lakini akasisitiza kwamba atakomaa aweze kwenda nalo. Kwa ubishi wake bana, kati ya gia na kusepa, yote haya anashindwa kushuhudia mtu aliyempenda ikiwa na mtu mwingine. Kuforce sana, lakini bado bana hali ya hewa haikuwa nzuri, ikaweza kumzidia sana. Gari bana likashindwa kwenda na likadidimia, likazama, na bibi pia naye akavutwa ile kuinama, akajikuta ameingia chini bana na kukuwa na tumaini la yeye kuweza kupona. Fast forward, anainuka akiwa hapa anajishangaa, kuforce kukimbia, mama anamwambia yo, mimi naitwa Rich, sio mtu mbaya, nimekusaidia. Bibi anasema hapana, utakuwa ni mtu mbaya tu. Mama anamwambia haya, wewe sepa, hakuna sehemu ya kuzepea. Akarudi ndani, bibi pia naye ikabidi arudi ndani baada ya kuona hakuna sehemu ya kukimbia. Kukaa kuzungumza, jamaa anamwambia kwamba nilikuona ukiteseka pembezoni kabisa mwa Colorado, nikaamua kuweza kusaidia kwa sababu ungekufa. Dada akaona okay, huyu mtu ameweza kunisaidia. Sasa michezo ikaanza, walipoanza kutia vombo wakazoeana, ikanoga na ndimo akaikatia shombo, ikakolea, wakaikoleza nazi, ikaiva ndondo, ikashikwa msondo, ikakazwa ndondo, uhondo, dongo likapigwa mbali, kisedo kaanza kufikana, na ndo hapo ambapo wao wawili bana wakajikuta kwamba wamevutana. Kuamka asubuhi hata kulala usoni hawawezi, kile ambacho kilitokea jana usiku. Lakini Rich anamwambia bibie kwamba leo ishakaa sawa na yuko tayari kuweza kumtoa hapa kumrudisha nyumbani kwao. Lakini deep down hawa wawili baada ya kufanya ile tendo jana usiku walishaanza kuvutana na mioyo yao ishaanza kukaa sawa na kuweza kupendana, lakini walikuwa hawawezi kuambiana. So walikuwa wanarudishana ili bibi aweze kurudi nyumbani kwao, lakini deep down kila mmoja alitamani kuweza kubaki kwenye maisha ya mwenzake, lakini hakuweza kuambiana. Tembea umbali mrefu kinaoma, wakakuta kwamba marafiki zake wawili kwa maana Litia pamoja na Ashley wameungana yule boyfriend wake ambaye alikuwa mduanzi kwamba kuitwa Colton, wamekuja kumwangalia na akaja kumkuta yuko hapa. So ndo hivyo bana, bibi akaweza kuchukuliwa na timu hii na kama cha Rich akiweza kusema deep down wanapendana wawili hawa. Fast forward hii leo na mwamba Rich like wait.
But mama anamwambia ameweza kuja hapa kuweza kuzungumza naye na tayari ameshajikuta kwamba yuko amefall in love na huyu bidada. Bidada amekataa kwamba hayuko tayari, lakini deep down pia naye alishaanza kuwa amefall kwa mama. Ameweza kusepa, bidada akamvuta bana, kissing za hapa na pale, na kwa amelianzisha penzi kati ya wawili hao. Sasa kipindi cha hapa katikati ubidada aliweza kupoteza kazi yake pia. Kama unavyojua ubidada ni designer. So leo akawa amevutiwa konga waya kwamba aweze kwenda. Anafika, mabosi wanamwambia kwamba amegundua kwamba kumbe yeye ndiye ambaye alikuwa anafanya design zote, na huyu mwamba hapa ambaye ni bosi wake wa juu kwa maana Patrick amekuwa anatumia design zake kuweza kujigamba kama design yeye. So kuanzia hii leo wanamtimua Patrick na wanamgea nafasi yeye kuweza kurun kila kitu kwenye ofisi na my brand kwa jina lake. So mwanzo ni kama aligoma, lakini bwana wake ule mpya kwa maana mwamba Ridge akamshauri kwamba ndoto yako wewe ni masuala haya haya, masuala ya designing, so ichukue hii nafasi na uweze kusonga mbele. So ndo hivyo bana, akaweza kuichukua hii shavu na kameanza maisha mapya pia akiwa na huyu mwamba Ridge. Na ndo pia inakuwa mwisho wa mzigo wetu wa kuitwa Finding Joy. Unaionaje huu mzigo? Andike kwenye comments. Mimi naitwa Rahul Khan.